There was drama at Mihang'o Estate when residents came to the rescue of a widow and a man whose pieces of land are said to have been grabbed and being developed by unknown people. The residents demolished a perimeter fence that the alleged grabber had put and chanted slogans against the area chief, whom they claim has been abetting grabbers.
This case came to our knowledge kwa sababu tulipigiwa, huwa tunakuwa referred cases zile ziko na disputes. And being a land rights defender, I took this matter na I have done my investigations kwamba the said land ambayo unaiona hapa imepandwa miti, na hii ni miti wakati tuna estimate tunaona iko na around 16 to 18 years. Ukiangalia mtu yoyote ambao tumefanya uchunguzi hapa tunaambiwa kwamba hawana title deeds because the mother title haijawahi toka, hata wale wamejenga. So recently there has been a scuffle na tumeambiwa kuna chief amekuja hapa na ambaye ana dish out authority ya kujenga, akipatiwa pesa, there are allegations anapatiwa pesa na wale wako na pesa mingi kunyanyasa wale bado hawaja develop their plots.
Naenda kwa polisi huko Kayole, kwa inaitwaje huko Mihang'o Karagita huko, ndio nimeripoti kwa polisi. Ndio nikaenda nikaita watu wa media at least wanisaidie hiyo kitu iende, watu wote wajue kuna watu wana waragai wana grab mashamba ya watu, ndio angalau nipate kusaidiwa.
Mashamba yenye iko hapa ni kuna wale grabbers wako hapa na wana coincide na huyu na hawa watu wa ofisi hapa. Wanakuja wanaangalia hakuna structures iko huko. Hii ni kitu tunataka sasa tuuze.
When I came here, kuja ndio nije kununua hiyo shamba, nilimpata tayari hapa akiwa amesettle. Tangu mimi nikuja hakuna kitu ati amejenga ile residential house yake, amekaa nyumba ndio hiyo hiyo, akatufanya tukajenga, tumekaa hapo hiyo miaka. Ukiona ile miti tumepanda hapo, miti iko bado hapo, imesinda hapo. Being there any place that umekaa 15 over years.
Shamba ilianza, kulikuwa na chief mwingine alikuwa anaitwa Mwata. Tulienda huku tukaongea na Mwata, Mwata akakuja akasolve hii kesi. Lakini hao wachifu walirudi, wamekuja wageni, walikuja wakasimamia hapa. Tukiwaambia shamba ni ya mama, huyu chifu anatufukuza, ako na matusi, anatukanana. Hata hataki kusaidia mama huyu mjane. Huyu chifu alikuwa anasema hakuna mtu atajenga kwa hii shamba kama yeye hajasema. Na yeye ndiye alikuwa anasimama hapo anasema mwenye shamba ako na title. Sasa sisi tunauliza, hii area yetu yote hatuna title. Mwenye anajenga alitoa wapi title? Tunataka huyu chifu atueleze ni hiyo title huyu mwenye anajenga alitoa wapi.